Nakuwaje mtu aliyekufa amerudi duniani? Kuna kitu umekosea. Kuna kitu umekosea. Nyoka, kitu gani mimi nilichokosea? Umekosea. Kwa nini umeoa? Kwa nini unaishi na mwanamke? Je, nifanye nini ili asiwe ananitokea? Unatakiwa ulale sebuleni kwa sababu yule ameshachukua kivuli cha mwanamke uliokuwa naye. Je, mwanamke niliyokuwa naye anaweza akamzuru? Hapana, hapana, naondoka. Haya.
Hapa nisipojiongeza hapa itakuwa mtihani. Ngoja nimcheki manyoka nyoka. Ah. Nakuwa nalewa mpaka lini sasa? Yes, anapatikana. Oya manyoka nyoka.
Kaka.
Unakuaje?
Bwana poa, vipi ndugu yangu?
Fresh.
Naona umeshatimba tena huku jinsi kwenye ramani yangu ninavyoona.
Da, mwanangu mtihani kweli kweli. Sasa tunafanyaje?
Tatizo bwana, hata mwezi hujaisha umeshaingiza chombo kipya.
Ah. Ndugu yangu shida si vyakula tunavyokula, hivi vyakula unavyokula inakuwa na mtihani. Ukishakula chakula yani kunakuwa na vitu vingi.
Sasa hapo bwana umeatimba.
Sasa unanisaidiaje kama nimeatimba? Kwa sababu
Huyo ulomuingiza ni mbaya zaidi kushinda huyo uliokuwa naye.
ah. Sasa hapo unanisaidiaje hapo?
Hapo cha kufanya tu hapo inabidi wewe uforce, ni ujue jinsi gani ya kukusaidia wewe. Kwa sababu huyo sasa hivi huyo ni chui.
Huyu ni chui.
Huyo ni chui ina maana, yaani huyo ni chui, ina maana huyo ni mbaya zaidi.
Kwa hivyo nafanyaje? Au nimpigie simu jamaa
Sasa hapo inabidi uforce kwa sababu kama anaweza kukusaidia hata kama asipokupa hata kama usipotoa chochote.
anisaidie kwanza ongo.
Kwanza inabidi hapo akusaidie, na hata kama asipotoa kwa yaani uforce akusaidie. Kwa inabidi wewe umuite then akusaidie. Kama swala la hela ina maana hapo ni baadaye tena.
Na unavyoangalia huyu mtoto niliokuwa naye sasa hivi naye vipi? Fresh au
Sasa huyo ni shida sana, yaani huyo ni tatizo.
huyu na yule alioondoka ipi mkali?
Huyo bwana huyo ni mkali zaidi kwa sababu huyo ni chui, popote yenye kukusaidia hapo, hata kama akikwambia pesa si nini, yaani hapo inabidi akusaidie tu.
Hamna neno. Sasa wewe mwanangu, wewe umeshindwa kabisa.
Naam.
Wewe umeshindwa kabisa kunisaidia.
Kwa sababu yani huyo ulomuingiza ni mbaya zaidi. Kwa sababu mimi naweza mkaja hapo, naweza mka take time, naweza mkaja hapo tukajua tunasave vipi. Lakini kwamba huyo ni mbaya zaidi.
Basi hamna noma ndugu yangu, hamna noma. Ngoja mimi niangalie nitafanyaje mwanangu.
Ah, okay poa, ila ndio hivyo, jitahidi sasa kwa hiyo sababu uliokuwa nayo ni mbaya zaidi kushinda huyo wa sasa.
Ngoja nitampigia simu mzee aje tu tusolve.
Alopita.
Lakini si baadaye unapita.
Mimi hapa nikipata muda naweza nikaingia hapo tukasave.
Hamna noma.
Kaka, kaka.
Hey.
Vipi ndugu yangu?
Hey, inakuwaje? Kumbe ukuwa mbali mwanangu.
Vipi kaka? Sikuwa mbali ndugu yangu, niambie.
Fresh.
Fresh kama gani? Ah, ndugu yangu bwana wewe ujue ueleweki kabisa ujue. Mara kuna chui, mara kuna simba, sikuelewi hivi unawezaje kuishi nao?
Hey, chatu hapa.
Sasa chato vipi tena? Mbona
Sasa unaogopa nini wewe? Wewe si mganga wewe.
vitu vyenyewe ndugu yangu vya kuhusishwa nafikiri inakuwaje?
Sasa nyinyi ndio mnakuwaga wazuni wa kuhusishwa. Mwanangu yule ni mtu mdogo tu. Alafu yule mwanao mzima sana yule.
Ah, yule jamaa yule alikamatwa kwenye defender. Zeni sio akaachia pingu, akapotea dakika ya mwisho yani fuele hakujua mtu kaelekea wapi.
Eh, jamaa hatari yule.
Ni hatari sio kidogo kaka.
Ah, see.
Lakini alivyoonekana ni ana kovu na nini ana ni yuko fresh kabisa. Ehe, vipi lakini?
Ah, mimi fresh mwanangu. Kama nakuja mama, dakika 0 tu nakuja. Dakika 0 nakuja sasa hivi mwanangu.
Sana kaka.
Makelele ya nini mwanangu?
Ah, hapana ndugu yangu bwana.
Nini sasa?
Siwezi namna hiyo.
Nini sasa?
Ugeuza hivi na hivi lako rafiki yangu.
Kwa mwanangu.
Ah, hapo mimi sipawezi bwana ndugu yangu.
Mbona umekaa una mawenge wewe?
Mimi naondoka zangu bwana kama unaondoka.
Njoo tule ugali basi, ugali tayari.